Hapa tunakaa foleni ya kuingia katika kiwanda cha Masaf. Mbele yangu yuko Sheikh Bajwala Kongwe. Wacheni watangulie hao. Wacheni, sisi tuingie kwa hapa. Tuanze hapa wote. Wache waingie wao. Waambie waunge foleni kina mama. Ndio baraka zenyewe hizo. Hapa ndio tunaingia ndani. Salamu alaikum.
Na wao wanatengeneza misahafu.
Wao Pakistani wanayo mingi na Indonesia.
Chooni vilikuwa vingi na Lebanon.
Lebanon tangu zamani.
Naona sana
Alafu wako wengi sana na Wafilipino wale,
Sana wao wanakuja kwa wingi.
mfumo wao naona umekaa vizuri. Lazima mtu atakuja
lakini na wale Nigeria, shehe, sinasikia huwa wanapewa ndege tatu za bure
au huku ni karibu sana na
Wapi? Wanakuja wenyewe kwa hela zao.
Nigeria.
Ya basi, kwa nini uko peke yako tu?
Naam.
Sio ni Mtanzania mwingine huko?
Wengi hawajui jinsi ya kuja huko. Ndio.
Naona ni sisi.
Leo sasa tunatoka kwenye kiwanda.
Nao ndani hao, maana yao ndio kazi yao tayari na serikali.
Hapa inavyoandaliwa misahafu kama unavyoona kiwanda hicho. Mashine ndo hizo. Pia inaandaliwa mpaka inatoka kwenye misahafu. Unang'oa meno tu. Kama unavyoona hizo ndio step, hatua kwa hatua mpaka msahafu unakamilika. Hii hapo ishakuwa tayari sasa, hiyo ijayo. Unaona pale mashine ndio inaanza kuchukua hii. Hii hapa inaanza kuchukua pepa hii. Hapo ndo hatua kwa hatua misahafu inavyoanza kwenda printed, inavyo nini. Mwanzo walivyoanza walikuwa wanatoa na mpaka na cassette. Ile enzi ilikuwa ya cassette. Lakini siku hizi hamna sasa haya mambo ya cassette.
Ndio tulikuwa tunaona kumbe inatolewa huku moja kwa moja.
Hizo hatua mbalimbali za misahafu kama unavyoona hapo kwenye kiwanda, na kule kwenyewe ndo factory yenyewe kule. Kule mwisho kule ndo factory yenyewe. Oh. Hapo unaiona wa kipofu hapo. Hapo mbele wa kipofu.
Maana Mungu amenijalia nimepata.
Hapo wa vipofu hapo. Shebajwala. Yeah. Sasa hapo hapo.
Sasa hivi wanatoa.
Hapa tafsiri ya Kiswahili hapo ukibonyeza na kupata nini?
Sasa tutafanyaje sisi tusiosoma?
Huu hapa wa vipofu.
Namwambia mzee Majora ndio maana ndege yake imechelewa mpaka leo.
Niliokosa kweli.